Picha linaanza pande fulani hotelini. Huyu mchizi anaitwa Aiki. Hapa kaja na mzee wake kupata lanchi. Mhudumu amekuja anauliza, "Samani, sijui mko tayari kuweka oda?" Ndiyo, mimi utaniletea supu. Kingine? Hapana, sihitaji kingine. Ila muda wote Aiki yuko bize kucheki Singida Dodoma. Huyu jamaa ana ugonjwa kupenda wanawake kupindukia. Hapa ndio anaulizwa unatumia nini? Nitatumia chochote utakachonihudumia. Hata hivyo ni mrembo sana. Asante, lakini naomba oda ili nikuletee chakula. Okay, nitatumia wali wa kukaanga, nyama bila kusahau namba yako. Mchizi kwa mama zisio poa. Hapa mzeni anacheki tu show za kijana wake. Okay, naweza kuwaletea oda zenu. Sawa, waweza anza na chupa ya waini. Basi bidada akajichenga, ila kiufupi Aiki kapagawa na mtoto wa kike. Bibie karudi na chupa ya waini anawamiminia. Aiki yuko bize na nyashi ya bidada. Huyu jamaa sio poa kwa wanawake. Mzee anamwangalia tu kijana wake. Kijana ikabidi ajitose. By the way, naitwa Aiki. Oh, jina langu ni Rose. Wow, Rose. Na huyu ni baba yangu. Basi bibi akaendea chakula. Picha ni Billionaire Bodyguard. Full movie link nimekuwekea hapo chini. Pia nikukumbushe kusubscribe na kucomment. Tuendelee kutazama picha letu. Rose kufika jikoni, rafiki yake anamwambia, "Usiniambie umempa namba zako huyu mkaka." Sa kwa nini nisimpe? Sa sikia, najua ni mgeni hapa, ila nakuomba nikwambie huyo mkaka ni anapenda wanawake kupitiliza. Kweli? Ndiyo, wenzake anadakia. Kila wakati anakuja hapa tena na wanawake tofauti wenye big nyash, kifuani saa sita. Kwa hiyo hata wewe ndio type zake, lakini anaonekana mstaarabu. Pia ameniomba namba mbele ya baba yake. Basi wenzake ni wanacheka tu. Unaisikiza akakuomba namba mbele ya baba yake ndio mstaarabu? Ndiyo, lakini shoga yake anamwambia, cha kushauri huyu mtu sio mzuri. Sikia, ukute huyu ndio wangu. Sawa, ni mtu wa wanawake, lakini labda ndio anataka kutulia, huwezi jua. Basi huku Aiki na Rose wakaja date. Hivi sijakwambia wewe ni mrembo? Asante sana. Vipi nichukue chumba kwenye hii hoteli au utataka kwenda kwangu? Bidada akashtuka. Kwako au chumba? Sielewi, maana nidhani labda tuenda sehemu nzuri tuweze kukaa na kufahamiana kwanza. Unajua sehemu nyingi zina kelele na nahitaji sehemu yenye utulivu. Nahitaji tuongee na tufahamiane vizuri. Hautaki kunifahamu vizuri? Ndiyo, natamani kukufahamu sana. Basi twende. Basi ikabidi wajichenge, lakini mchizi wetu yeye yuko bize na nyashi muda wote hadi bidada anageuka. Hapo hamna cha kufahamiana wala nini, mwamba na jambo lake. Hapa mchizi katoka na Rose kumrudisha home. Time ana drive mara oh, Phantom Weight imepoa pembeni ya barabara. Mchizi kufika mbele kidogo ikabidi apige mkwara. Oh my God, nimekumbuka na kikao sasa hivi ofisini, inabidi kwenda. Kwani kwako ni mbali na hapa? Hapana, sababu ni mtaa wa mbele tu hapo. Okay, nitakupigia baadaye. What? Kwa hiyo unifikishi? Sio hivyo, unajua na kikao na nitakupigia sawa eh? Okay. Basi shuka we uende, nitakupigia baadaye. What? Kwa hiyo unifikishi? Sio hivyo, unajua na kikao na inabidi kuwahi. Basi usiache kunipigia. Basi mrembo akashuka, muuni akageuza gari. Kumbe muuni alikuwa anairudia imama. Halo, mrembo kama wewe unafanya nini juani hapa? Unahitaji lifti? Nilidhani unaenda upande ule na ule mdada kwenye gari. Mimi? Una uhakika nilikuwa mimi? Ndiyo. Hii ni kukwambia ogopa kiumbe kinaitwa mwanaume. Okay, sasa sikia. Nilikuwa naenda upande ule na kazini wangu. Ila baada ya kukuona kuna kitu kikaniambia geuza gari. Unahisi kuna mwanaume gani anaweza akakuona mrembo kama wewe na asigeuke? Mchizi ni alipiga swaga kinoma kwa mrembo aliyojitambulisha anaitwa Sonia. Mrembo akaingia line na Aiki akambeba akajichenga. Rose ni anaona mapicha picha haelewi tu. Huku Aiki kamleta mtoto kwa Mkapa, mtoto anajimaliza tu. Mzee anapita nje anasikia sauti anasikitika tu anasepa. Asubuhi wakati wa breakfast mzee anamuuliza Aiki, "Oh, usiku wako uliendaje wewe na mgeni wako?" "Oh, ni nzuri dad, pia aliondoka mapema sana." Lakini ni kwa nini kila siku unabadili wanawake ndani ya nyumba yangu? Baba, sio kosa langu. Unakumbuka nitaka kutafuta sehemu yangu mwenyewe ya kuishi lakini ulikataa. Ukaniambia kwamba nataka kukutenga na nisifanye hivyo. Pia ukaniambia sawa na nyumba yangu, kwa hivyo hutaki kubaki mwenyewe. Lakini hayo maisha ni mabaya baba. Mimi ni kijana, nahitaji kuenjoy. Mimi sio mzee kama wewe. Basi mzee ni anamwangalia tu kijana wake. Huku mzee kampitia kijana wake waende lanchi. Katikati ya maongezi simu yake inaita. Kupokea ni Rose anataka kibunda. Aiki akamwambia kama vipi jioni ataijia. Mzee akamuuliza, vipi wakati huu unamuonga shingapi? Dad, ni pesa tu. Okay, vipi kuhusu swala la kwenda lanchi? Bado niko namalizia kazi. Basi ikabidi mzee ajichenge. Isiku Rose yuko kwa Aiki, kuna mtu anagonga kengele. Rose kwenda kufungua, kumbe ni Sonia. Kumbe ni wewe tena? Nilikwambia umwache mwanaume wangu. Ah, Sonia uko hapa?
Na kwa nini umekuja bila taarifa? Sababu nilikumisi. Basi Rose ni anajia tu sumu, anataka Aiki amfukuze, lakini Aiki anaomba wakae wote kwa sababu ameshakuja. Rose ni vurugu tu. Aiki anawatuliza lakini hawaelewi. Mwisho ikabidi wote wajichenge. Huko nje ni kivumbi tu, kila mtu anagombania Aiki. Aiki akawacha wanapigana hapa, yupo zake room kitandani. Kwa kuwa ameondoka, mchizi anawaza ite pisi gani apige, sababu bado Arosto ni kali. Hapa anamuwaza Joy, mara anamuwaza Fatma. Wakati anawaza mara Sonia anapiga simu anataka kurudi tena. Hii ni baada ya Rose kuondoka. Aiki anamwambia we free kuja. Hapa Sonia amekuja full makumbato tu kama hamna kilichotokea. Mchizi anafurahi kwa kuwa amepata mboga hapa, anacheki tu nyashi. Wanaume mnaambiwa hapa mtafute pesa tu, hamna kitu kingine. Asubuhi wanapata breakfast. Sonia anamwambia Aiki kuna pochi ameipenda, anaomba amnunulie. Mchizi kuuliza shingapi, anaambiwa ni 10,000 tu. Oh, 10,000 naira au? Sonia akamwambia hapana, ni 10K dollars, pesa ambayo kibongobongo ni zaidi ya milioni 28. Hapa mzee wake Aiki ni anatoa macho tu nje. Basi Aiki akaomba kuonyeshwa pochi alivyoiona akailipia chapu. Akaendelea kula, mzee anapagawa tu mchizi anavyoharibu pesa zake. Sonia anafurahi makumbato mengi ajali mzee yupo, ikabidi mzee ajichenge. Isiku mzee anaitwa ofisini kwake Aiki pamoja na kazini wake Leo, anawaambia mwisho wa mwezi Oktoba na staafu na nafasi ya CEO pamoja na mwenyekiti wa bodi itakuwa wazi, na nyie wote mna sifa za kuchukua nafasi hii. Akaanza kwa Aiki. Aiki, una GPA ya 4.8 na masters toka chuo kikuu Toronto, na kwenye kampuni umefanya vizuri sana, akampigia makofi. Pia mpo wangu Leo una sifa, una GPA ya 4.3 na toka umekuwa mkuu wa uzalishaji kwenye kampuni yetu ndani ya miaka 3 ubora wa bidhaa zetu umeongezeka. Aiki, japokuwa ni mwanangu, lakini hii ni biashara na siwezi tumia hisia kwenye hili, akimaanisha kwamba Aiki anaweza asiwe mkuu. Aiki akakasirika, huu ni ujinga, halafu akasepa. Huku Rose amekuja kwa shoga yake amshikie nafasi sababu anataka kuondoka na Aiki. Basi shoga yake ni ana mind tu, kwani huyo Aiki amekupa nini? Ni mara ngapi anakutreat kama uchafu na ukasema utarudi kwake? Au ni sababu ya pesa zake anazokupa? Ila bibie Rose ndio kashampenda muuni ambiliki ashauriki, lakini rafiki yake anamuonya kwamba siku nyingine akipigwa tukio asije kwake analia. Ikabidi Rose ajichenge. Huku Aiki kamaliza kupiga mzigo kwa Rose na anamsifia tu. Wanarudi mbele ya gari, lakini Aiki anasema kuna dharura imetokea, hivyo hatampeleka nyumbani ila atampigia. Lakini last time ulisema hivyo lakini ukupiga. Ah, nilipitiwa lakini this time nitakucheki. Basi Rose hakuwa na namna, ikabidi ashuke asepe. Mchizi nikashamaliza haja zake, hana shida naye tena. Huku Aiki karudi kwa sumu kinoma kwa mzee wake. Unachonifanyia ni sawa na matusi. Unashindanishaje na Rio hata kama ni mpo wako? So kama hutaki kushindanishwa basi shinda. Basi Aiki ni alimind kinoma mzee wake na akatishia kuondoka nyumbani. Pia akasema ataanzisha kampuni yake, lakini mzee hawazi ni anasema kampuni ni yake na atampa hata Rio akitaka. Aiki ni akaamua kuchukua vitu vyake ajichenge nyumbani. Mzee anamuuliza kwa nini unaondoka, lakini Aiki ni analalamika tu kwa uamuzi wa mzee kumshindanisha na kazini wake. Aiki ni anaamini hiyo ni haki yake na hakupaswa kushindanishwa na mtu yoyote. Ila mzee anasema tatizo ni tabia zake na hajui kutumia pesa zake vizuri, na anahofu kuna siku atamwachia kampuni na ataenda kumpatia mwanamke wake. Lakini Aiki ni haelewi, anafoka tu kwa mzee wake, mwisho akajichenga. Huku Aiki kaja kwa mchizi wake, ila ni amejaa sumu ile kinoma. Mchizi wake anamtuliza, inabidi utulie, hata hivyo umezidi sana tabia za wanawake, na mzee ana pointi za maana kufanya hivyo. Basi rafiki yake ni anazidi kumshauri Aiki kutokana na tabia yake. Baba yako anahofu kuna siku atakuachia kampuni na utafilisi kisa wanawake. Ila wakati wanaendelea na ushauri, mara huu bombo krati na katiza. Basi Aiki ni alisahau kama anashauriwa na akamfata dem. Huku mzee wa Aiki kaamua kumuita kijana wake. Aiki alipofika akamuuliza unataka nini? Mzee wake akampa karatasi. Aiki kusoma anauliza unataka kunipa usio? Mzee wake anamjibu lakini ukitimiza masharti. Wakati wanaendelea na maongezi, yule demu akatokea. Hai, mi ni Bimbo hapa, vipi huyu ni baba yako? Lakini Aiki akamchukua demu akamwacha baba yake wakajichenga. Huku Aiki anarudi kwa rafiki yake anamwambia masharti aliyopewa na mzee wake kwamba hatakiwi kuwa na mahusiano kwa miezi 3. Mwisho anamwambia rafiki yake naye anafikiria kuanzisha kampuni kama yeye alivyofanya. Rafiki yake anamshauri kuanzisha kampuni sio jambo dogo kama anavyofikiria. Cha muhimu ni kuvumilia tu masharti ya mzee wake kwa sababu ni ya muda mfupi, kwani baada ya hapo ataendelea maisha yake. Basi Aiki ni alikubali ushauri wa rafiki yake wakapiga cheers. Ikabidi Aiki arudi kwa mzee wake amwambie amekubali challenge yake. Basi mzee akaingia ndani akarudi na karatasi akampa asaini. Pia akamwambia akivunja masharti ndo atakuwa amekosa CEO wa kampuni. Aiki ni ana mind kinoma kwa kuwa baba yake anamsainisha masharti.
Ila mzee wake anamwambia kama hataweza basi asahau kuwa CEO. Pia anamwambia atamwajiri bodyguard kwa ajili ya kumlinda kila atapokuwa na kuhakikisha avunji masharti. Mchizi na anazidi kudata tu, mzee anamwambia malize mambo yake, Jumatatu kazi inaanza. Isiku asubuhi mlango unagongwa, usigeri anafungua, anatokea mdada. Aiki anakuja, mdada anamsalimia, Aiki ni anamkodolea tu macho mrembo alivyojazia. Sikumbuki niliwahi kukuona wapi. Naitwa Kiki, nimeajiriwa kwa bodyguard wako. Mara mzee wake anatokea. Oh, Miss Kiki, karibu. Begi lako liko wapi? Nimeliacha nje. Basi Kiki akaliendea begi lake. Huku Aiki ni ana mind tu baba yake kwa kumwajiri bodyguard wa kike. Baba, unanifahamu fika nilivyo na bado unaniletea bodyguard wa kike. Hujui ni hatari? Basi mzee ni anacheka tu anaondoka. Na huu ndo unakuwa mwisho wa sehemu yetu ya kwanza. Tukutane sehemu ya pili ya picha hii ya bilionea bodyguard. Huko ndo moto unazidi kuwaka. Unahisi mchizi atatoboa? Tukutane kwenye komenti. Pia usahau kulike na kusubscribe ili wa kwanza kufikiwa na video zetu kila zinapotoka. Mimi ni G5 Bits. Kwa sasa nipende kukuaga. Bye bye.